Bali ucha Mungu una faida nyingi sana. Unapokuwa na huo ucha Mungu katika kifua chako una faida nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Sura At-Talaq atuambia, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Takriban manufaa zaidi ya matatu yanapatikaniwa katika hizi ayat, ama kwa yule ambao kwamba atajipamba na huu ucha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie, waman yattaqillaha, na yule ambao kwamba atakuwa na takwa katika kifua chake, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaelezea maswahaba kuhusu takwa iko wapi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yashiru ila sadrihi thalatha marat, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Yani takwa iko hapa. Takwa haiko katika uso wa mtu, wala takwa haipo kuwa ni shape ya mtu. Takwa ipo katika kifua cha mtu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anayejua. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu kuwa una urembo kiasi gani, wavutia vipi, wala ila ajsamikum, wala haangalii miili yenu kuwa wewe inua vyuma basi onesha ni ngangari wewe, la, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Lakini Allah ni vitu vile ndo anavyoangalia. La kwanza anaangalia moyo, huo moyo una takwa, lakini pia anaangalia matendo uliyoyafanya. Uliyoyafanya ni yale anayoyataka Allah ama unayoyataka wewe. Kwa hiyo waman yattaqillah, yule ambaye kwamba atakuwa na takwa katika kifua chake, atamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia matokeo, atamjalia njia. Umefika mahali umekwama, hali si mzuri, umetatizika, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia utapata matokeo na hali itakuwa nzuri na maisha yataendelea. Lakini pia haitoshi, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku mja huyu au mtu huyu mwenye takwa kwa njia, kwa namna ambayo kwamba hadhani wala hatarajii, huku ana minzi ya chochote. Mmeamka labda nyumbani hamujui kutapikwa nini, kutaliwa nini, hakuna wala wale watu wako wa karibu na wadhania kuwa watakusaidia, umewapigia simu umekwama kwao, labda pia hayaendi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtoa mtu anayemtaka yeye kwa sababu zake anazozijua yeye, anakufikia na kupatia msaada min haythu la yahtasib, hata hudhani, labda pengine mtu hata humjui kamwe, lakini amekuja amekusaidia. Amejuaje una matatizo? Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah amekuruzuku kwa namna ambayo kwamba hudhani. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yule ambaye kwamba atamtegemea Allah, kumtegemea Allah, fahuwa hasbuh, Allah atamtosha. Kumtegemea, wa ufawidhu amri ilayhi, na nayaweka mambo yangu kwa Allah. Ya mambo yako kimwachia Allah hutopata shida. Vindege au visigi hivi vinalia huko nje, vimelala katika viota vyao jana usiku. Hawakuajiriwa hawa, hawakuajiriwa county wala national government wala popote pale katika makampuni makubwa makubwa, lakini taghadu khimasan wa taruhu bitana. Mtume Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau mungelikuwa nyinyi mwamtegemea Allah haki ya kumtegemea, la razakakum kama yarzuqu at-tayr, Allah angeliwaruzuku kama anavyomruzuku kindege. Taghadu khimasan, kindege asubuhi anatoka katika kiota chake hali ya kuwa ana nini? Ana njaa, tumbo kavu, lakini wataruhu bitwana, anaporudi hurudi hali ya kuwa tumbo lake limejaa, bali akamlisha na mwanae labda ambao kwamba yupo katika kile kiota. Ni kwa kiasi gani ndege huyu anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mwanadamu hamtegemei Allah, bali ana vitu anavyovitegemea yeye. Pengine yomtegemea bosi wake, ajua akifutwa kazi hana maisha. Wengine wanategemea mizimu, mizimu ile impe mtoto, mizimu ile impe kazi, mizimu ile imtengenezee maisha, lakini hamtegemei nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumtegemeeni Allah kwa mambo yetu yote, kwa hali zetu zote. Na ndio maana mmoja katika manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Shuaib, ameumwa kiasi alichoumwa, lakini hakuacha kumtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yasemekana mtume huyu aliumwa kiasi ambacho kwamba mpaka mwili wake wote ukaoza, vikabakishwa vitu viwili tu, moyo na ulimi, lakini mwili wake wote yasemekana ulikuwa mpaka ushaanza, ulikuwa umetoa mabuu. Lakini angalia ni kiasi gani nabii huyu akimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema inni massani yadhur wa anta arhamur rahimin, mimi yamenipata mimi matatizo, lakini mwenye kutoa matatizo, mwenye kuwarehemu wenye matatizo ni wewe Allah. Bimaana fanya kazi yako. Aliumwa mpaka akatolewa katika mji, wake zake wakamkimbia. Wapata matatizo mpaka familia yako kukimbia. Sisi leo ukipata matatizo kidogo unakuwa murtad, unatoka katika dini. Dini gani hii? Haiangalii watu. Leo umpata mtihani kidogo, hukupata cha kufuturu jioni, eti wataka kutoka katika Uislamu kwa sababu hukupata futari, hukupata tende. Challenges zilikuwa nikizipitia miaka nyuma iliyopita, nikija huu mtaa, mtu akwambia kama hutonipatia tende ustadhi, mimi sifungi. Wafunga kwa sababu ya tende? Tufunga kwa ajili ya Allah. Aliyekuamrisha kufunga ni Allah, si Ustadh Juma. Ustadh Juma akipata tende atakupa, kama hakupata akaibe. Kuna kipindi ilikuwa tunakuja kusaidia watu nguo, mtu akwambia Ustadh Juma, kama hutoniletea nguo mimi sitakuja msikitini kuswali. Imani dhaifu, imani ndogo. Kwa hiyo yule mwenye kumtegemea Allah, Allah atamtosheleza kwa mambo yake. Fahuwa hasbu. Inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Mwenyezi Mungu ameweka makadirio katika kila kitu. Hiyo mitihani unayokupata ni ya muda. Hata hizo starehe pia unazozipata ni za muda. Kuna siku tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Iogopeni siku ambapo kwamba nyinyi nyote mtarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Kisha kila nafsi ilipwe kwa kila kilichochuma, kwa kila ilichofanya. Wa hum la yudhlamun, na hakuna atakaye dhulumiwa. Kila mmoja atalipwa kulingana na matendo yake. Lakini waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumwogopa Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia katika mambo yake wepesi, hatopata uzito. Waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi, yule ambaye kwamba atamcha Allah, atamogopa Allah, atakuwa na hofu ya, itakuwa hofu ya Allah katika kifua chake, yukaffir anhu sayiatihi, atafutiwa madhambi yake.
Sawa, wa yu'zim lahu ajra, lakini haitoshi, Allah subhanahu wa ta'ala atampatia ujra mkubwa siku ambayo kwamba atakwenda katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huo ndio ucha Mungu na faida za ucha Mungu. Kwa hiyo kile ambacho kama tutakipata katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tubakie nacho na tudumu nacho katika maisha yetu ya baadaye, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado yupo, lakini Ramadhani, alaykum salam, Ramadhani itapita na itaisha, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku yupo, na yeye ndo aliyotuamrisha sisi tumuogope yeye, tumwabudu yeye, tumtii yeye na tufanye kila ambacho kwamba yeye yeye. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.